Yo yo ladies and gentlemen, ni aje ni vipi? Mimi naitwa Skala Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Bwana, hapa niko na King Daizo. Ni moja kati ya vijana ambao wanakuja kwa kasi sana katika soko la umeneja au soko swala zima la management. Kwa nini nasema hivyo? Huyu ndiye ambaye anamsimamia Zuwena au Zuwena wa Diamond, mwanadada ambaye ametrend katika ngoma ya Diamond na sasa hivi inaendelea kufanya poa sana. Unaweza kumuona ni kijana mdogo, lakini ndo ambaye anamsimamia mwanadada Zuwena, na vyovyote ambavyo unavyoviona sasa hivi vinafanyika kwa upande wa mwanadada huyo, behind kuna huyo hapa kijana. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa mzee wangu.
Kama kawa.
Ushindi.
Nataka kwanza kujua before ushai kufanya hizi kazi au ni kitu kigeni katika maisha yako?
Mimi na experience na hizi kazi, ujue kwenye sanaa sawa, sometimes umri nao unahitajika uzingatiwe. Lakini mimi naona the good thing ni watu kuangalia uelewa wa mtu, akili yake. Mimi nimewahi kuongoza au kusimamia vijana almost kama watatu hivi wanne ambao kabisa walikuwa wanafanya music officially ni underground.
Nani na nani?
Kuna mmoja alikuwa anajiita African Kijo. Mona, kuna mwingine alikuwa anajiita Draco, wa pili, wa tatu huyu hapa sasa hivi amekuja anaitwa Coco. Nadhani wengi sasa hivi wanamfahamu kwa sababu management imebadilika kidogo, yuko kwa management ambayo inafahamika kwa jina la Professor Chado, lakini nimesimamia watatu akiwemo Coco TZ, naye ni maarufu pia anafahamika. Huyu hapa ni msanii kama watatu tuseme.
Hao ni watu ambao walikuwa wanawasimamia ambao hawakuwahi kwenda viral, labda huyu Coco, lakini for now unamsimamia mtu ambaye ni mkubwa sana Tanzania kwa sasa, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo inaenda na trend. For now ana trend Zuwena wa Diamond ambaye amempa umaarufu ni Diamond mwenyewe kupitia video yake. Changamoto ni zipi kufanya kazi na mtu ambaye ameenda viral katika swala zima sasa la usimamizi, kwa sababu kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, vingine usivifanye, lakini kuna time najua unapigika mzee, lazima uingie mfukoni, kuna vitu ili viende sawa. Changamoto ni zipi?
Mzee wangu, kwanza nianze na huko mwisho uliposema kupigika. Mzee wangu mimi nimetoboka. Nimetoboka kwa sababu unapowekeza kwa mtu unawekeza ukiamini kuwa kitarudi unachokitoa. Kwa mimi mpaka sasa hivi kwa Zuwena yani hamna sio chini ya 600,000 kama na 40 fulani hivi. Hapo tunazungumzia makazi, malazi pamoja na usafiri wake kuhakikisha kila siku ameenda amerudi, na pamoja na ulaji wake. Kwa hiyo naanza na kutoboka. Kutoboka nimetoboka, lakini naamini kwa kuwa ni biashara, na biashara una beti, na biashara pia inahitaji imani. Kwa mimi naamini itarudi tena, itarudi zaidi ya hiki nilichokitoa. Speaking of changamoto, challenge ninazozipata kwa Zuwena, watu kuni approach tofauti tofauti. Unajua kuna watu wanakuwa against na hichi ninachokifanya. Oe dogo, unajua una chochote, una lolote kwenye game, umekuja juzi tu, umekuja sasa hivi, unatembelea upepo wa Zuwena tobo lake. My G, mimi na Zuwena hatujaanza jana wala juzi. Namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri. Kuanzia yeye alikuwa mwanaume wake, mtoto wake, familia yake, namfahamu vizuri Zuwena. Kwa hiyo sio mtu ambaye nimemuokota njiani. Ni mtu ambaye tumetoka chini tukashikana mkono tukasema bwana twende. Unajua vizuri kwa imefika stage kweli tumetoboa mzee wangu. Kwa hiyo watu wana approach kwa maneno tofauti tofauti, watu wengine wanakuwa against na mimi. Kingine pia kwenye challenge, bwana vimbwanga mzee wangu. Yaani kuna watu wanakuja kutembelea upepo wa Zuwena, sijui wanatokea wapi mzee wangu. Sijui kwa kupitia majina yao. So wakubwa, sio wenye pesa, lakini mtu anatoka tu from nowhere anakuja kumwattack Zuwena, alafu anataka atembee na upepo wake kwa nguvu yake mwenyewe anaifahamu. Alafu ukija kuangalia background ya mtu, ni mtu ambaye sisi tulipo, yani ugali wetu tulipo. Mzee wangu, mimi siko hapa kwa ajili ya kutaja majina ya watu, sitaki kupromote mtu. Umeelewa mzee wangu, hii ni biashara, lakini wote wanaofanya hivyo vitu waache.
Okay, na nimefanikiwa kufanya interview na Zuwena mwenye Rachel Elias, na moja kati kitu ambacho amekiongea kwa uchungu kabisa, aliongelea swala la Pimbi, the way alivyomu approach kuja katika maisha yake, kutumia umaarufu ambao yuko nao sasa hivi Zuwena, lakini kujinufaisha yeye mwenyewe Pimbi. Kwa upande wako hiyo imekuathiri vipi? Na je, lina ukweli hilo swala?
Bwana mzee, hilo zito. Hilo zito mzee wangu, unajua ni biashara, alafu mimi sitaki kupoteza ugali wangu. Speaking of huyo mtu, siwezi kumtaja jina mzee. Speaking of huyo mtu, ndio kuna vitu viwili, kuna mahusiano na kuna biashara.
Mimi niko na Zuena kibiashara, sio kimahusiano. Ikifika swala zima la mahusiano, mimi nitakuwa mshauri wa 10% au hata 5 ikiwezekana. Kwa hiyo nilimshauri, niliwahi kumwambia Zuena, Recho, mimi namfahamu kwa jina la Recho almaarufu Zuena. Bwana, huyo mtu amekuapproach kwa mwenyewe unavyojua. Mmekutana wapi sijui, mmetoana wapi sijui, ameslide DM sijui, lakini yani you have to be very careful. Yani you have to be very careful. Huyo mtu wa mtandaoni wa social media, angalia lengo lake ni nini kwako Zuu. Ah, Travis usijali bwana nini, kibunda sijui anacho nini, si unajua kibunda anacho kweli, kibunda anacho. Unajua watoto wa kike tena mashozi mengi. Dada yangu ulisema hutaki watu wenye vitambi, unataka watu wenye six packs, sijui kifua cha kulalia kama Chibu. Ah, bwana yote ya nini, yote tisa cha nano kumi bwana, financially uko vizuri. Kweli kweli. Kweli kweli. Kwa sababu kitu kimoja hapa ambacho inabidi utambue mzee wangu, mimi nimewekeza. Sijaelewa vizuri, mimi nimewekeza. Kwa kama nimewekeza, hawezi Zuena akawa na bwana wake au mwanaume wake, alafu kila siku nikawa napigwa vizinga mimi vya 500,000, 200,000, sijui shopping, sijui unaelewa vizuri mzee wangu, ile haifai. Kwa kama amepata bwana au amepata danga, hakikisha anajua kulidangua, anahakikisha ile danga na nini na mzigo. Kwa mwisho siku wakawa close. Lakini kilichokuja kutokea ndio iko nilichokisikia mimi kuwa bwana huyo mzee baba alikuwa anamtumia nani? Anamtumia Zuu kwenye upepo wake.
Na ukiangalia Pimbi ambaye tunamuongelea hivi sasa, though wewe hutaki kumtaja jina, yuko upande wa next level. Tunajua Rayvanny ni mtu ambaye alikuwepo chini ya Diamond na hawana uhusiano mbaya for now, wanafanya kazi pamoja, tunaziona. Lakini kwa upande wa Pimbi imekuwa tofauti kidogo. Mara kibao tumemwona akiwa anamuongelea vibaya Diamond Platnumz, lakini tukiangalia Zuu ambaye walikuwa wanajitangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ndo mume wake au ana mahusiano, ni mtu ambaye kafanya kazi na huyo huyo Diamond. So watu wakawaza kwamba hii inaweza ikawa mbaya kwa upande wenu au kwa upande wa Zuu ambaye sasa hivi ndo ametoka kupitia huyo huyo Diamond. Wewe manager unaliongeleaje hilo swala?
Okay, mi naomba niliongelee hili kwa uelevu wangu. Mzee baba natamani nimtaje jina. Mzee baba kokote, mimi naamini interview bwana hizi zinafika ndugu yangu, kwa kokote alipo hii FK. Ujue unapomapproach mtoto wa kike unamhitaji kimahusiano, usimharibie nyota yake, usimharibie upepo wake. Huu ni ulaji wake, ana familia. Unajua, unaelewa mzee wangu, ana ndugu, ana mtoto, anasomesha, ana mzinga. Yaani Zuena, she's a single mom. You have to know that. She's a single mom. Yeye ndo anasimamia kila kitu mzee wangu, sorry. Yeye ndo anasimamia kila kitu. Kwa hiyo ulaji wa mtoto, mavazi ya mtoto, school fees zake, Zuena ndo anasimamia. Kwa hiyo unapomtaka kimahusiano basi make sure kweli umefika pale straight, yani hisia zako, udhaifu wako kweli upo kwake, sio kuangalia kwa sababu kipindi hiki ndo Zuena amehit, kipindi hiki ndo Zuena yupo kwenye chat, ukataka upite na upepo wake. Unamharibia Zuena, unaharibia ulaji wake, unaharibu ndugu zake na familia yake inayomtegemea, na cha mwisho unaniharibia mimi. Kwa hiyo mimi hiyo naomba niiweke wazi, mimi nimechukia. Mimi nimechukia, na mimi nikichukia nimechukia mzee wangu. Yaani mimi nikichukia mzee wangu napandisha vioo. Niseme hivyo, yani napandisha vioo, na nikikupandisha vioo ujue yani da, yani sijui na approach vipi mzee baba. Yani sijui. Yani labda hata kama kwa jiwe basi jiwe lenyewe yani liwe zito kweli kweli ndio uweze kuniingia. Na nachojiamini mzee wangu mimi, I'm a professional manager. Mimi biashara naijua kuiongoza, kuisimamia, kuwekeza pia najua. Kwa hiyo mimi sijapenda nilichokifanya mzee. Mimi nilichokuwa nategemea wako serious kwenye mahusiano, lakini sio kwenye kumharibia mtu. Kuja kupata feedback, kwa sababu mimi siko na muda wa kumfuatilia mtu kama huyo. Mimi siko na huo muda kukaa chini kabisa eti nichukue simu yangu na vitu kibao mzee wangu vya kufanya. Kuna contract nyingi kwa ajili ya kumwekea Zuena. Kuna sehemu nyingi inabidi niwekeze kwa ajili ya Zuena. Kuna matobo mengi inabidi nipite na Zuena. Kwa hiyo siwezi kutumia dakika zangu hata mbili au moja kwa ajili ya kuangalia feedback ya mtu fulani, uongo. Kwa mimi niliamini tu Zuena kwa kuwa ameniambia bwana Travis manager yangu, he's a fine man, he's a good man, he's a smart man, na kibunda anacho, nikajua straight fire fresh kwa naye kwa sababu pesa pia itarudi, kwa sababu kama ni mtu wako pia atawekeza kwenye sanaa yako. Lakini nimekuja kupata feedback mzee anazingua.
Okay, na uliwaza ulipata hata chance kidogo ya kukaa na Pimbi kuongea naye mawili matatu kuhusiana na mustakabali wa mtu wako?
Nilimchana mimi nikamwambia mzee wangu sintokuwa na support yoyote ile kwako, kwa sababu mimi sikufahamu wewe. Mimi namfahamu msanii wangu, namfahamu Zuena. Kwa hiyo kama una expect chochote kile kutoka kwangu hautokipata. Sio shout out, sio deals, sio kukaa kikao na wewe, sio kutoka hata ku hangouts, sio chochote kile utopata. Mimi Nachokifahamu na nachokuheshimu wewe kwa nafasi yako ni mtu wa Zuwena. Hicho ndio nilichoweza mimi kukaa na kumwelezea huyo mshikaji basi. Ndio.
Mpaka sasa hivi kuhusiana na hilo sakata ambalo unaliongelea hivi sasa hivi, uhusiano wenu na upande ambao umewapa ulaji WCB, upande wa Diamond labda na uongozi wake, mahusiano yenu sasa hivi yakoje?
Bro, we good. We good bro, yani we always good. Sio jana, sio juzi na sio kesho kutwa. We always good mzee wangu, hatujapishana kauli, hatujakosea sehemu, hatujamkwaza. Simba is my boss mzee wangu. Yani speaking of Simba, he's among of my boss. Ujue na watu wengi na waheshimu kwa nafasi zao wakiwa kama mabosi wangu. Siwezi kuwataja kwa majina, lakini ni wengi. Yani ni wengi, ni wengi, ni wengi na waheshimu kwa nafasi zao kwa sababu wamewekeza kwangu, wananiamini. Kwa ukizungumzia top 5, labda niseme tu na wengi, na wengi, lakini top 5 ya mabosi, ya matajiri ambao niko nao mimi na respect moyoni mwangu hapa, Simba is among of hao watu mzee wangu. Kwa hiyo namheshimu kwa nafasi yake.
Kuna simu yoyote labda mmepokea kutoka kwa upande wao baada ya hizi video kwenda viral?
Of course tunapokea mzee wangu, tuna vipindi tunafanya pale, kuna session tunafanya, Wasafi ni familia, interviews nyingi, refresh, tuko na Mchaga, we good Juma tunawasiliana naye each and every day kwa ajili ya kutushauri, kututengeneza kibiashara pia. Watu wengi wanamcheki Juma kwa ajili yetu. Kwa hiyo Wasafi WCB ni among ya familia yetu ndugu yangu.
Na vipi kuhusiana na onyo? Kuna onyo lolote limetoka kule kwamba bwana, hebu acheneni kujihusisha na mtu huyu, acheneni kujihusisha na mtu huyu?
Hapana, hapana, haijatoka onyo lolote, ni Zuwena mwenyewe ameshtuka. Ujue ubaya wa hivi vitu, acha nikuchane mzee wangu na jamii pia itambue ubaya wa hivi vitu, unapoteleza, yani kabla hujadondoka mzee wangu jishtukie, yani kama una balance tuseme, unajua yani uzuie pale kwenye mtelezo wako usimame tena, lakini unapoteleza usije ukaangukia shingo, au unapoteleza ukiangukia shingo mzee wangu ndio umepotea. Kwa kitu ambacho mimi nimekubali kwa Zuwena wangu ni ameshtuka mapema. Sasa sijajua kuna muda walikaa labda hivi karibu akamseduce mwanaume wake au mtu wake, sijajua anamheshimu kwa nafasi gani mwenyewe, aidha ni danga labda au ni dangulo labda, sijajua mwenyewe Zuwena, lakini niliamini kuna muda labda alipata simu ya huyo mtu, alishika akaangalia DMs, labda akakuta mtu anawasiliana labda na upande wa siwezi kutaja mzee wangu hivi vitu, sitaki kutengeneza matabaka, lakini huenda aliwasiliana na upande huu akakuta kumbe huyu jamaa anatumiwa na upande huu kuja kuponda upande huu huko. Kwa hiyo akashtuka mapema akaja kunisanua mimi. Umeona? Kwa hiyo mimi nachoshukuru na nachofurahi, Zuwena amekuja kushtuka kabla kuja kuchwa mzee wangu. Kwa hiyo hakuna alert yoyote iliyotoka sijui WCB kuwa Travis Zuwena sijui nini hivi na hivi huko. Hapana bro, mimi am a professional manager, narudia tena. Najua biashara inaenda vipi, biashara inataka kitu gani.
Okay. Sawa. Je, kuna room ya Zuwena kufanya kazi labda na msanii yoyote labda especially our A-list Harmonize, Alikiba, hata huyo Rayvanny na yoyote ambaye atakayemhitaji kikazi Zuwena?
Nachofurahi though ni ngumu kuongea as a manager, lakini anyways, acha niongee. Kuna msanii mkubwa anafahamika Kenya East Africa, Kenya, ili kundi la Sauti Sol. Kuna yule mwenye kipara anaitwa BN, BN Sofa ametu DM, mwana tumebadilishana namba za simu.
Yule anaitwa Bien.
Hii ni exclusive mzee wangu. Ni ngumu kuongea project zetu kwa sababu maadui sasa hivi tunao wengi mzee, lakini BN ametu approach. BN ana plan ya kuja kushoot music video yake Zanzibar. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wamefikirika ambao wameonekana kufanya naye kazi nani BN ni Zuwena mzee wangu. Kwa hiyo nimefurahi, nimeshukuru kwa hilo. Sio kitu kidogo, it's a big deal mzee wangu. Kwa hiyo kufanya kazi na BN, yani he's an international artist mzee wangu, BN East Africa na huko nje. Kwa hiyo kutu approach sisi kuhitaji kufanya kazi na Zuwena, kwa watu wanavomponda, kuna watu sema hizi DM nazo za kisee, hizi DM hizi da, sometimes yani hata comments nazo nyingine yani da, unajua zinaumiza. Ndio maana yani sio mtu zinaumiza. Nisha kumshauri mimi Zuwena kwa usipende kufungua comment, yani usipende kujibu watu kwanza, ni endelea na mambo yako, ni keep busy na vitu vingine, soma hata nova, ni fanya kitu ambacho kita keep busy, ambacho kitakupa pia mafunzo na uelewa na elimu pia. Sijui Zuwena na miguu sijui kama muogo sijui ya kuchoma sijui mahindi ya kuchoma sijui Zuwena na vidole sijui kama stiki. Hapana mzee wangu. Kwa hiyo nisha kumshauri hivyo. Kwa hiyo tulipata approach ya msanii BN, nashukuru, tumefurahi. Kama unaona Zuwena na kasoro mzee wangu, BN hajaona hizo kasoro. BN ameangalia Uhusika wa Zuena, ameangalia kazi gani anafanya, ameangalia uelewa wake, ameweza kutu approach na sofa tuko njiani kufanya kazi. Naamini mwezi wa pili kwenye tarehe 25, 24 BN atakuwa yuko Zanzibar na sisi tutatoka hapa tutaenda Zanzibar kwa ajili ya kazi ya BN. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya kazi na wasanii wengine hapa Tanzania, hiyo room unatoa meneja utoi kwa hawa A-list?
Hizo mimi najaribu kidogo kutoa zile kubwa kwa hizi za so ndogo pia kwa wasanii wa Tanzania wako kama sita hivi. Wako kama sita, watatu wasanii fulani hivi ambao wako trending sana. Nikisema wako trending washabiki wenyewe wataelewa. Kuna wengi, kuna akina Mabantu, akina Whozu, akina Bades, kwa wataangalia kuna wasanii watatu wako trending, wawili wa kawaida lakini pia wako vizuri kimziki, pia wametoa approach. So far tuko kwenye mazungumzo mazuri ya biashara ya kazi, tukiamaliza watu na vitu vinatoka kwa kumpitia huyu huyu Zuena ambao wao wanamuona wa ovyo. Mzee wangu.
Sawa. Nimepiga story na King Daizo kama unavyomuona hapa, ni meneja wa Zuena. Una chochote labda cha kumalizia?
Chochote mzee wangu, mimi nawapenda Watanzania, nawapenda watu wa East Africa, nawapenda mashabiki wote, haijalishi kwa sababu tuna mashabiki wengi mzee wangu, for real. Yani nikiwa na check DM mzee wangu kwenye account yangu mimi binafsi, yani inakuwa surprised. Imekuwa haraka sana kwa muda mfupi sana. Upepo mzee wangu na kazi nzuri. Sometimes tuseme tu upepo na kazi nzuri mzee wangu. It's not a small thing mtu kulala chooni kaka. So wote wanaweza. Angalia Maslay Queen wote kwenye video zao hawezi kitu kama kile, ila Zuu kafanya. Na ndio hisi ndio kitu ambacho kimechangia wasanii wengi kufanya naye kazi. Ana ujasiri, anajua kuvaa husika. Kwa hiyo mimi nawapenda mashabiki wote, watupokee, wampokee Zuu, wapokee kazi zake. Kwenye mabaya wawe washauri. Si jamani, tunasoma comment, tunasoma, tunafungua DMs, hata request zile tunafungua zote, tunapita nazo. Nzuri tutajibu, za tutaziacha. Kwa hiyo hivyo mzee baba. Kwa hiyo mimi nawapenda mashabiki. Mashabiki nawapenda, asante kwa kutupokea. Zuena, she's all yours jamani, anafanya vizuri, mmempenda, mmempokea, nawapenda jamani. God bless you guys.
Sawa. Huyu ni King Daizo. Ni meneja wa Zuena ama Rachel Elias ambaye sasa hivi anafanya poa sana katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile kuhusiana na ile ngoma ya Diamond Zuena, huyu ndo meneja sasa wa Zuena mwenyewe, kiachana na Rachel Elias. Behind the camera yuko Moon Icon, bila kusahau kisingographer Valentine Isike Freddy, kwa pamoja na Miss Kaila Mlaki ndio tumekusababishia mchongo huu hapa ambao unang'aa katika TV yako pendwa ya Lokoma TV. Shout out kwa Lokoma TV na kampuni nzima ya Empire Lokoma ambayo inafanya uzalishaji wa tamthilia, maudhui yote ya movie, music video na vingine vingi ambavyo vinapatikana kupitia Empire Lokoma. Ukitaka picha kali na vingine vingi vinafanyika hapa. Until next time, kwenye mitandao yetu ya kijamii inapatikana kama Lokoma TV underscore. Ukitaka kibiashara kivyovyote tucheck pale, lakini TV yetu inaitwa Lokoma TV. Subscribe bila kusahau kushare, kulike na kucomment. Until next time, bye bye.